Karibu tena na shukrani kwa kuendelea kusalia nami. Kama nilivyokuarifu awali, tunaingia katika meza ya mazungumzo nikiwa najaribu kutathmini kisunzi cha mgomo vyuoni, hususan tukiangazia miungano miwili muhimu katika masuala ya uendeshaji wa vyuo vikuu ikiwa ni UASU na KUSU, ikiwa inajumuisha vile vile wahadhiri na wafanyikazi wengine muhimu katika vyuo vikuu. Miungano hiyo miwili imekuwa katika mgomo tangu juma jana, na sababu kuu ya masala ya migomo katika lalama ambazo wametoa ni malimbikizi kwanza ya madeni ya mikataba ya awali ikiwemo ule wa mwaka 2017 hadi mwaka 2021, kisha mwaka 2021 hadi mwaka 2025, na mkataba mwingine ambao ulikuwa unafaa umekamilika katika makubaliano yake kuanzia Juni nafikiri mwaka huo, ambayo bado hayajakubaliwa licha ya wao kutoa mapendekezo yao. Yote hayo tutakuwa tunayatathmini, lakini sitaki kuandika kwa mate ikiwa wino upo. Niwakaribishe studioni wageni wangu, ambapo unaungana na James Magoka akiwa yeye ni mweka hazina wa kitaifa wa muungano wa KUSU. Karibu sana.
Asante.
Na pia namuhusisha Onesmus Maluki akiwa yeye ni katibu wa mipango ama mipangilio katika muungano wa UASU.
Idea kwa
Karibu sana.
Asante Hadija.
Naam, tupate sauti zenu kwanza. Nafikiri mko katika mgomo ambao licha ya kiasi fulani cha fedha kutolewa juma jana na nafikiri kujumuisha bilioni 2.7 kulingana na zile awamu ambazo fedha hizo zilitolewa, wengi walidhani kwamba mtaweza kurejea kazini, hata labda serikali yenyewe ilihisi hilo litawapatia nafasi ya kuamua kurejea kazini, lakini mkaamua hamtarejea kazini. Sababu kuu ni zipi? Licha ya zile ambazo tumeziripoti, kuna masuala ambayo mlikuwa mmesema mnataka yaweze kushughulikiwa, ikiwepo mkataba wa mwaka 2025 hadi 29 ambao umechelewa kuafikiwa. Tukianza na James.
Mgomo bado uko. Nataka Wakenya, wazazi, wanafunzi waelewe bado mgomo upo. Ni kwa nini bado mgomo uko? Sisi tulipotoa taarifa ya mgomo tarehe 10 ya mwezi huu, kulikuwa na masuala tatu kwa hiyo ilani ya mgomo: kutekeleza malimbikizi ya mshahara. Yes.
Kidogo tu James nikukatize, tutengeneze masala ya mitambo kwa upande wako. Tukishughulikia hayo nipate kauli ya Onesmus. Nafikiri labda kwa kuendeleza alikuwa anazungumzia James, sababu ambazo zimewafanya mkatae kurejea kazini na mseme mgomo bado upo. Nafikiri ni swala ambalo ndio ambalo limesalia kwenye weekend kwamba bado mpo katika mgomo.
Asante Hadija. Kama ulivyosema tuliweza kupokea 2.7 billion ambaye ilikuwa pama sehemu ya demand zetu. Kama mwenzangu alivyokuwa akisema, tulikuwa na mambo matatu ambayo tulikuwa tunataka yashughulikiwe. Jambo la kwanza ilikuwa ni CBA ya 2021-2025 ambayo walikuwa walipe 2.7 billion by 1st July mwaka huu. Ikawa hiyo hawajalipa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni demand namba moja. Jambo la pili, tulikuwa tuna CBA ya 2017-2021 ambayo tulikuwa tunahitaji 7.9 billion. Hiyo naye tukasema tunaitaka. Kulikuwa na CBA katika CBA ya 2021-2025 tulikuwa tumekubaliana ya kwamba CBA ya 2025-2029 itaanza Januari mwaka huu na haikuanza. Kwa hivyo demand zetu zilikuwa tatu, tulikuwa tunahitaji 2.7 billion, 7.9 billion na kuanza kunegotiate na kusign na kuimplement CBA ya 2025-2029. Uliposema ni ya kwamba tumepata 2.7. Kwa hivyo kupata 2.7 ni kumaanisha ni sehemu moja tu ya demand zetu. Alafu utaelewa ya kwamba hii 2.7 ni deni ya juzi. Unapokuwa na deni ya mtu, unafaa kwanza kulipa deni ile mzee. Deni ile mzee ni ya 2017-2021 ambayo tunadai 7.9. Sasa wao wametulipa tu hii deni ya jana. Si tulitaka deni zetu zote zilipwe. Ukisha tulipa deni zetu zote tuanze makubaliano ya CBA ya 2025-2029. Kwa hivyo kama ulivyosema ni kweli tulipwa 2027, mgomo upo na mgomo utaendelea mpaka tupate 7.9 na tuanze ku negotiate na tumalize ku implement CBA ya 2025-2029.
Turejee kwa James, labda kwa kuongezea hayo na pia kuangazia wengi wanajiuliza deni ambalo ni zee zaidi kama alivyotaja Onesmus ni kubwa kushinda ambalo lilikuwepo juzi, na licha ya hayo Mlikubali kuketi kwenye meza ya mazungumzo katika kipindi cha mwaka wa makubaliano ya pamoja ya CBA mwaka 2021 hadi 25 licha ya kuwepo kwa deni hilo kubwa. Nahisi sababu hiyo ya nyinyi kukubali kuketi kwenye mazungumzo ndio ilifanya ikawa labda rahisi kwa kutolipwa kwa fedha hizo, ama kipi ambacho kiliwawezesha kuketi kwenye meza ya mazungumzo licha ya kuwepo kwa deni hilo la nyuma na kuanza mazungumzo mapya?
Ikumbuke kwamba mwajiri alitupeleka kotini wakati mazungumzo ya mkataba wa mwaka 2017 2021 ilimalizika. Mwajiri akaenda kotini, koti ikaamua lipa sehemu ya mkataba huyo na ingine mtalipa kama koti imetatua. Koti ikaendesha kesi, ikatatua, ikasema makubaliano ya wafanyikazi vile ilikubaliana na viongozi wao ilipwe vile mkataba ulisema. Maamuzi ikatoka 2023. Mpaka sasa mwajiri amekuwa mjeuri na kiburi mingi tu, hataki kutekeleza uamuzi wa koti. Basi sisi tukasema kama wafanyikazi ndio watatoa nguvu zao za kazi ndio kutekeleza hiyo mkataba wa 2017 2021, basi wacha tusitishe kazi. Na ya pili, inatakikana ieleweke kwamba hata sehemu ya 2021 2025 CBA ukiangalia kwa taarifa ya mgomo, sio tu arrears, sio tu malimbikizi. Sisi kwa ilani yetu tulisema lazima mwajiri atekeleze kikamilifu mkataba vile uliozungumzwa. Kuna vipengele viwili ama vitatu waajiri wengi hawajatekeleza. Tulikubaliana miaka ya ustaafu. Kuna vyuo kama vinne tu hivi vimekaidi amri ya mahakama, kwa sababu tulipokubaliana kwa mazungumzo ya pamoja, tulipeleka mkataba koti, ikasajiliwa na koti ya mahakama ya ajira na kazi, na hivyo basi ikawa property ya koti, inatakikana kuwa implemented kikamilifu. Miaka ya kustaafu, chuo ya Nairobi, University of Eldoret, Laikipia na Machakos wamekaidi amri ya koti. Siku za likizo, tuliongeza siku za likizo kutoka 30 mpaka 36, 36. Hizo university zimetaja zimekaidi amri ya koti na vile tulikubaliana kwa mkakati ya matokeo ya CBA agreement. Sasa wafanyikazi wangefanya nini?
Onesmus, James ametaja masala ya koti na sio mageni. Nafikiri mwaka huu pia koti ilikuwa imesitisha mgomo huo, lakini sijui kama sababu ambazo zimefanya nyinyi kupuuzilia amri ya koti ni sababu ambazo anazitoa James kwamba awali mahakama iliingilia kati na nyinyi mkatia amri, lakini mnahisi kwamba labda hakuja kuwa na upande ama nia sawa na hiyo katika upande wa waajiri, ndiposa mkaamua bado mnaendelea na mgomo huo, ama ni sababu zipi zingine ambazo mnahisi kwamba licha ya koti kuingilia kati bado haziwezi kutatua shida zenu?
Jambo la kwanza tusingependa kuguzia sana mambo ya mahakama kwa sababu iko mahakamani, lakini waajiri wetu walipokwenda kotini, tuna kama sisi ni ile tunasema kuna facts hawako disclose kwa koti, ndio wakapewa hiyo conservatory orders, na sisi pia tumeenda kotini kwa sababu hilo jambo, kwa sababu hatuwezi kwanza kujadiliana jambo ambayo ilikuwa imeamuliwa na koti. So walienda wakasema tuende kwa conciliator, lakini conciliator hawezi kuconciliate jambo ambalo alikuwa tushaenda kwa conciliator tena na koti ikatoa uamuzi. Kama vile mwenzangu alivyosema, hiyo CBA ya 2017 tulipoketi na waajiri wetu tukakubaliana, tukatia sign na tukairegister kotini kama legal document kama alivyosema. Wakati iliingia ni kuimplement wa hiyo nini, tulipojadiliana hiyo cost yake ilikuwa 13 billion.
Alafu ukiongeza pension component, kwa sababu kila CBA tukinegotiate, tuna negotiate na pension component ambayo ni 20% ya mwajiri ambaye atalipa. Ukiongeza pension component ilikuwa inakuja 2 billion and something. So kwa pamoja ilikuwa inakuja bilioni 16 na kama 500 million. Sasa wao wakatoa only 800 billion, 8.6 billion. Walipotoa 8.6 billion wakakimbia kotini, wakasema pesa tumewapatia inatosha venye tulikubaliana. Sasa koti ikawapatia ile tunaita conservatory orders, ikawaambia basi kwanza muwalipe hiyo tukiendelea kuwasikiza. Ndiposa sisi tukaendelea kunegotiate 2021 2025 kwa sababu kesi ilikuwa kotini. Lakini sasa tulipokuwa tukiendelea, koti ikatoa uamuzi, ikawaambia tukiangalia vile mlikubaliana, cost ya CBA inakuja 16 billion. Kwa hivyo inafaa muwalipe, hiyo ilikuwa inabaki 7.9 billion. Hawakuridhika, wakaenda wakaappeal kwa Court of Appeal. Court of Appeal ikawaambia, iliposikiza hiyo kesi ikawaambia muende muwalipe hiyo pesa ya 7.9 kwa sababu tukiangalia tunaona hivyo ndio mlikubaliana, nyinyi ndio mnageuka. Their own Attorney General akatoa advisory note ambaye tuko naye, akawaambia kulingana na sheria inafaa mlipe hao watu hiyo pesa. Sasa kuna court au kuna judgment mbili na advisory Attorney General ikiwaambia watulipe hizo pesa, lakini bado wanasikalia. Sasa hii badala ya watulipe wanakimbia kotini, wanasema wacha tu appoint conciliator tukaongee. Sasa tunauliza kitu imeamuliwa na mahakama, IAG wenyu amewapatia advisory mtulipe, tunaenda kunegotiate nini? Deni ya ndawa ya deni ni kulipa.
Ni kulipa.
Sasa si kwenda kunegotiate, na sisi tunasema tunaenda mgomo mpaka tulipo hela zetu.
James, nakuona ukitabasamu, swala ambalo linafanya kuwepo kwa ukinzani katika utekelezaji wa makubaliano, kwa sababu makubaliano bila utekelezaji nafikiri si makubaliano, yanakuwa tu makubaliano wakati ambapo pande zote zinaridhia na pia utekelezaji na kule kuweka zile ahadi unakuwepo. Unahisi changamoto ya utekelezaji wa mikataba hii inatoka upande gani?
Ni ujeuri tu wasimamizi wakuu wa vyuo ya serikali. Vile tunaongea adia, tunaingia siku yetu ya 13, siku za kwanza 7 za kutoa nia ya kuenda kwa mgomo na siku ingine 6 ya mgomo. Hakuna wakuu wa vyuo vikuu vya Kenya, hakuna baraza za usimamizi wa vyuo vikuu, kwa sababu wao ndio waajiri. Wametoa ilani ama wametoa mkono, wameosha mkono, tukuje kwa meza tujaliane, hata wasikie malio ya wafanyikazi. Hakuna wizara husika imepiga hata simu tu, angalau iseme nyinyi watoto wangu mnalia nini? Hakuna wizara ya leba, wote wahusika hao nimetaja, hakuna hata mmoja ametuita, na simu bado hazijafungwa, ziko wazi, sisi hatujasikia. Inamaanisha kuna kiburi, kuna ujeuri, kuna impunity. Sehemu nyingi ya ujeuri ya kutekeleza makubaliano ni ile tu watafanya. Hebu nikuulize, juzi uliona Wizara ya Elimu ilichukua sehemu ya wizara ya Basic Education, hawakapatiwa tu malimbikizi ya madeni yao. Mikataba miwili sasa wamemaliza, ya 2021 2025, 2025 2029, na ile hali idara ya higher education bado iko kwa Wizara ya Elimu, haijatolewa. Je, ni kama serikali inataka kuua idara ya elimu ya juu, hawaidilii maanani, ama ni vile tu hao wafanyikazi wanaonekana kama ni wachache, hawana uzito wa kura maybe?
Onesmus, maoni yako ni yapi kuhusiana na changamoto ambazo zinasababisha kutotekelezwa kwa mikataba?
Asante. Kwa maoni yangu, changamoto kubwa ni ya kwamba serikali haitilii maanani funding ya university education, na ndio unaona vyuo vingi vya kiserikali wako na shida mingi ya kifedha kwa sababu funding ya serikali inakuanga kidogo sana.
Na ni maoni yangu ni ya kwamba ili tuendelee kama nchi inafaa tutilie maanani sekta ya elimu, na tunapoangazia sekta ya elimu ni kuanzia kule chini mpaka huku juu. Lakini sana sana tunaangazia huko chini, huku juu inakuwa hatutilii maanani. Jambo ningesema Adia ni ya kwamba sisi katika migomo tumezoea. Ili CBA yetu ikuwe fully implemented, tunaendanga mgomo, sio mgomo moja, sio mgomo mbili, tutaenda kwa migomo kama tatu ama nne ndiposa tukamilishe CBA cycle. Hii CBA wanatulipa ya 2021 2025. Mwaka uliopita tulienda migomo miwili national ili tuweze kukubaliana hii CBA. Kwa hivyo kwanza lazima tuende mgomo ili wakubali tujadiliane. Tukikuja tujadiliane wanatoroka. Tunaitisha mgomo ingine ili waweze kuanzia kusign hiyo document. Tukisign wanatoroka tena. Itabidi tuende mgomo ingine ili watulipe. Sasa wametulipa 2.7, imebaki ingine 2.7 ambao wanafaa kutulipa next year 1st July. Nitakuhakikishia Adija, tutakuwa hapa hapa na wewe. Hiyo pesa italipwa kama tutaenda mgomo. Kwa hivyo imekuwa kwetu wafanyi kama vile mwenzangu amesema, utaona sekta zingine hawaendangi migomo. Kwa nini sisi tunaenda mgomo kila wakati? Si kwamba tunapenda migomo, lakini tunabaguliwa sana. Tunapokuja kukubaliana hizo pesa haziwezi zikatoka mpaka twende kwa mgomo. Sasa hii mgomo umeingia wiki ya pili. Kwa taifa ambayo iko sawa, hakuna university ambayo inasoma kwa vyuo vyote 40. Na hakuna mtu amejali, watu wako sawa, ni ile tunaita business as usual. Na university, so saa hizi kabla nikuja hapa, nimeenda ma university kadhaa kuinspect kama national organizing secretary, kuona ground iko aje na kuhakikishia hakuna masomo inaendelea. Lakini sasa hakuna mtu anaongea, ni kutujali katika sehemu ya serikali. Na ningeona pia waziri wa elimu Migosi na PS Beatrice, naona ni kama ameshindwa na hii kazi. Kama hawawezi basi watoke kando, pakuja watu wengine ambao wanaweza kutatua hizi, wanaweza kusuluhisha hii mambo yetu ili wanafunzi waweze rudi shuleni na sisi tuendelee kufunza.
Maybe niongeze kidogo.
Naam.
Niulize wa Kenya, Biadia nikuulize. Umeshawahi ona wabunge wakigoma wapate nyongeza yao ya mshahara? Umeshawahi ona wafanyikazi wa mahakama ya Kenya wakigoma? Umeshawahi ona executive, ile tunaita executive, wakigoma? Mshahara yao inakuja tarehe 30 kwa nukta. Kwa nini sisi wafanyikazi wengine wa serikali tugome, tufanye mawasiliano, tugome, tuitwe wa discussions, tugome ndio wa implement CBA? Hiyo swali sisi bado hatujapata majibu, but maybe tutapata majibu kwa hii mgomo.
Naam, tutakuwa tunasubiri kuona hayo. Nafikiri Onesmus anasema kwamba mumezoea kugoma kwa sababu makubaliano yanapofanywa yanafanywa kwa awamu. Mazungumzo ya kufanyika lazima mugome, kisha kutekelezwa kwa makubaliano lazima mugome.
Lazima mgomo.
Labda tutakuwa tunaangazia zaidi athari ya nyinyi kugoma kwa viwango vya elimu ya juu, tukiangazia kwamba kuna lalama zimetoka kwa baadhi ya wanafunzi wa vyuo kwamba wanakosa kupata matokeo yao kwa wakati, iwe bado ni mikakati ya nyinyi kutoa labda baadhi ya kutoridhika kwenu katika masala ya kulegeza baadhi ya utendakazi kwenye vyuo, na pia kuangazia tu swala la elimu ama utekelezaji wa elimu ya juu linaweza kuwa na mafanikio gani iwapo tutakuwa hatuna makubaliano ya kudumu katika masuala ya makubaliano ya pamoja CBA kwenye miaka ambayo inajumuisha miaka mwaka 2027 17 samahani hadi 21, 21, 25, tukiwa tunasubiri makubaliano kukamilika ya 25 hadi 29. Na mtazamaji, nitakuwa nazungumzia hayo zaidi na nitakuwa naongeza zaidi kuangalia iwapo pia tupo tayari kama taifa kuangalia utekelezaji wa elimu ya CBE tukiwa tunasubiri kwamba vyuo vitakuwa vinakuwa kiungo muhimu katika utekelezaji wa sehemu hiyo ya elimu ya CBE. Nitakuwa na tathmini hayo ndani ya muda usio mrefu. Kwa sasa nazama madukani na kusihi usiende mbali.
Shukran kwa kuendelea kutazama taarifa za yanayojiri. Tunaingia katika awamu ya tatu, ikiwa ni awamu ya pili ya mazungumzo ambayo tunaendeleza studioni, tukitathmini kile kisunzi cha mgomo vyuoni, sababu ambazo zimesababisha kuwepo kwa awamu ama misururu ya migomo kila mwaka nenda mwaka rudi, ikiwa wengi wanaangazia iwapo viwango vya elimu vya vyuo vikuu vinaangaziwa kwa ule uzito ambao vinafaa kuangaziwa, tukiangazia kwamba mwakani tunaangalia wanafunzi kuingia katika sekondari ya juu na kisha itakuwa hatua inayofuata ni kuingia katika vyuo vikuu kwenye mtaala wa CBE. Je, hayo yatakuwa yanaathirika vipi iwapo tutakuwa tunaona misururu hii ya migomo na kutokubaliana kukiwa kunaendelea kunoga katika pande hizo mbili, ikiwa ni miungano inahusishwa na wafanyikazi wa vyuo vikuu UASU na KUSU, na vile vile upande ambao unahusika ikiwa ni waajiri ikiwemo serikali. Karibuni kwenye sehemu ya pili. Nafikiri swali ambalo tulikuwa tulizungumzie ni je, lalama ambazo tumezisikia kutoka kwa wanafunzi kwa kuchelewa kwa matokeo kwa makusudi, labda kwa sababu ya kutolipwa madeni ama malimbikizi ya madeni ambayo yapo, ni lalama ambazo zina ukweli na zina uzito kwa kiasi gani, mkiwa mko hapa na mnaweza kuzizungumzia wenyewe moja kwa moja? Tukianza na James.
Kwa kusema kweli, migomo inalemaza utendaji kazi wa vyuo vikuu. Unakumbuka kwamba mgomo wetu wa last year Oktoba, university nyingi zilitadishika na mafunzo na wengine ni kama wakadefer all semester mpaka 2025. Hii inamaanisha exams zitachelewa, results zitachelewa, na kufuzu kuelekea mwaka mwingine ama graduation pia inachelewa. Na sababu kuu ni kwamba wasimamizi wa vyuo vikuu hawajali, mabaraza za vyuo vikuu pia wameingiza wanasiasa. Sasa usimamizi unakuwa na tashwishi kubwa, kwa sababu mkono wa kulia hujui mkono wa kushoto unafanya nini. Na kama tusipoangalia mzuri, vile umesema, in 3 years time, miaka 3 ikujao, sehemu ya kwanza ya wanafunzi wa CBC wataingia university. Hatujaona matayarisho, hatujaona discussion ile tunaita discussion ya wadau, hatujaiona ikianza. Na basi hii yote italeta shida kwa vyuo vikuu, na sisi tunafikiria ni kama serikali haijawekelea umuhimu unahitajika kwa sehemu kubwa ya elimu ya juu ya nchi.
Onesmus, maoni yako ni yapi kuhusiana na lalama ambazo wanafunzi wanazitoa kwamba walimu wanapogoma basi kimakusudi wanachelewesha kuwepo kwa matokeo ya mitihani na wao wanaendelea labda kuchelewa kuweza kuhitimu katika kozi mbalimbali ambazo wamesomea katika vyuo vikuu?
Asante Ndija. Hapo huwa tunaelewa kwamba wanafunzi wamekuwa wakilalamika kwa mambo kama hayo. Jambo la kwanza, wakati tuko kwa mgomo, wakati kama huu, sio kufunza peke yake huwa hatufunzi, bali hata kumark mitihani hatufanyi, ile tunaita academic activity yoyote huwa tumesimamisha. Kwa hivyo hatumark mitihani, hatu supervise students mpaka wakati tutatoka kwa mgomo. Sasa hiyo kwanza inasababisha kuchelewa kwa results za wanafunzi. Lakini jambo lingine kubwa ambayo inasababisha kuchelewa kwa results za wanafunzi, unaelewa ya kwamba idadi ya wanafunzi ambao wanaingia katika vyuo vikuu imeongezeka sana. Universities hawaajili lecturers. Imekuwa serikali haitaki kuajili lecturers ambaye ni part ya our demand. Tutakapokuwa tukizungumzia CBA ya 2025 2029, hiyo imekuwa part of our demand. Tunataka serikali iajili at least 15,000 lecturers kwa sababu saa hizi tuko only 11,000 na idadi ya wanafunzi imeongezeka sana. Tulipokuwa chuoni tukifanya, for example, nilipokuwa nikifanya our undergraduate class yetu ilikuwa na wanafunzi 40, lakini the same class sasa iko na wanafunzi 500. Sasa ukiwa lecturer umepewa wanafunzi 500, wengine wanafunza class ya 1000 na uko na class kama tatu, hiyo ni wanafunzi uko nao kama 3,000. Ndio uweze kumark hizo paper zote na ufanye processing, itachukua muda mwingi. Kwa hivyo jambo tunataka kuambia serikali vile wanaendelea kuajiri kila mwaka, nadhani umeona serikali huwa inatenga pesa za kuajili walimu Wa primary na walimu wa secondary, lakini ikifika university hawatengi pesa za kuajiri lecturers. Na sasa tunasema kuanzia sasa inabidi serikali kila mwaka ikuwe inatenga pesa za kuajiri lecturers ili lecturers wasikuwe overworked, kwa sababu kazi imekuwa mingi sana, wanafunzi wameongezeka, ila lecturers hawaongezeki, ndio unaona kazi inakuwa mingi, na hiyo pia inachangia kuchelewa kwa results za wanafunzi.
Matarajio yenu ni yapi, James, katika makubaliano ambayo yanafaa kutamatishwa ama kuzungumziwa iwapo mtakuwa mnapata nafasi hiyo kama mnavyoisubiri? Mmepeana mapendekezo na mna baadhi ya masala ambayo mnataka yajumuishwe katika makubaliano ya mwaka 2025-29.
Sisi tunataka serikali tukufu itilie maanani elimu ya vyuo vikuu, kwa sababu ukiangalia hadia miaka 5 iliyopita, miaka 5, 6, 7 hivi iliyopita, tulikuwa na vyuo vikuu 7. Vyuo vimeongezeka kutoka 7 mpaka 42. Hiyo ni asilimia kama 500. 500% increase. Lakini hatujaona reciprocal increase kwa funding ama zile pesa zinatolewa kwa vyuo vikuu hazijaongeza kulingana na expansion ya higher education. Hiyo inamaanisha kwamba maybe serikali haijaona umuhimu, maybe expansion imechukua muongo wa kisiasa patiana university, na vile usimamishi utaendelea hawajali mpaka serikali ifikirie mwafaka ya kupata pesa ya kupeana kwa kitengo ya elimu ya juu.
Onesmus, tukiangazia utayari ambao tupo nao kama taifa kwa mtaala wa CBE katika elimu ya vyuo, unahisi tupo katika nafasi gani ya kufaulu ikiwa bado tunaona makubaliano ya nafikiri awamu tatu za miaka ambayo imepita hayajatiliwa maanani? Kuna mvutano kati yenu na waajiri kila wakati na kila mwaka lazima kama ulivyosema mwende katika migomo, nafikiri takriban miwili hivi ndipo mambo yasonge.
Asante. Nadhani kama vile mwenzangu alivyosema, inafaa tuweze kama vyuo vikuu tuanze kujiandaa kuweza kupokea au wanafunzi kwa miaka michache watakuwa wanaingia katika vyuo vikuu, kwamba ni kwamba tunahitaji kuongeza facilities zenye zitakuwa, tunataka kuongeza human capital ambao sasa ni lecturers. Tutakuwa bado na changamoto mingi na zaidi kama bado hatujaweza kutatua mambo ambayo ama changamoto ambayo siko kwa sasa. Ukiniruhusu nigusie kidogo swali uliouliza mwenzangu ambao matarajio yetu kwa 2025 2029 CBA ni ya kwamba jambo ambao kando na kuongezwa nyongeza ya mshahara kwa sababu ya taxes imeongezeka, tungependa kuongezwa pia house allowance. Katika vyuo vikuu, the last time tulipata nyongeza ya ile tunaitanga house allowance ni 2013. Sasa hiyo ni zaidi ya miaka 10 imepita. Hiyo ni miaka zaidi ya 10 ambayo imepita. Gharama ya nyumba Nairobi ama mahali popote imeongezeka sana na hatujawahi kupata nyongeza kwa zaidi ya miaka 10. Hiyo tunasema tunataka kupata kanyongeza kidogo ili tuweze kuishi mahali tulikuwa tunaishi, kwa sababu ili mahali mtu alikuwa anaishi 2013, saa hizi housing imedouble. Kwa hivyo ni lazima serikali iweze pia kutuongeza hiyo. Jambo lingine ni harmonization ya allowances. Allowances ambao zinalipwa katika vyuo vikuu iko tofauti sana. Commuter allowance ama ile tunaita traveling allowance ya kufuel gari. University moja professor analipwa 50,000. The same city, professor mwingine kwa university ingine analipwa 12,000. University ingine analipwa 8,000. Tunasema hawa ni maprofesa wote wameajiliwa na serikali, wako kwa union moja, mbona moja alipwe 12,000, mwingine alipwe 50? Sasa tunataka serikali ifanye harmonization ya hizo allowances zote ambao zimekuwa pale.
Isawazishe.
Kama professional allowances pia utapata mwingine analipa 50, mwingine hata alipi. Ukiingia vitu kama medical cover, kuna universities zingine hazina medical cover at all. Sasa ukigonjeka unakuwa huwezi kwenda hospitali, na zingine ziko na good medical cover. Sasa hiyo ni mambo ambayo tunataka ikuwe harmonized katika hiyo CBA, ikuwe hiyo allowances zote zinalipwa sawa, kama ni commuter allowance, kama we ni professor Chuo fulani na ingine, maprofesa wote ni sawa, wapate allowances sawa, kama ni traveling allowance, medical allowance, book allowance, hizo zote ziko katika hiyo CBA na tunasema ikuwe harmonized. Tukianza kushughulikia vitu kama hizo, kama vile mwenzangu alisema, jambo kubwa ni funding ya universities. Lazima vyuo haya sekta ifanyiwe funding vizuri, na vice chancellors wengine ambao ndio vizuizi vikubwa katika implementation ya CBA, inafaa nao serikali iweze kuangazia ili tukuwe na viongozi wanaoweza kumanage resources vizuri.
Tukiangalia suala la ufadhili, mfumo wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu, tumeona mfumo ambao serikali umepigia debe ambao uko tofauti kidogo na uliokuwepo. Huu una manufaa yoyote katika ufadhili wa vyuo vikuu ama mnahisi ni mojawapo ya sababu ambazo zinaleta kuwepo kwa changamoto? Maoni yenu ni yapi kuhusiana na mfumo huo wa ufadhili mkilinganisha na huo mfumo wenyewe kusaidia kuwepo kwa ufadhili katika vyuo ama kuwepo kwa fedha katika vyuo?
Sisi tumetoa maoni yetu kwa serikali, ingawa kuna vyuo vingine vinasema wamepata hela nyingi tu kulingana na implementation ya student based funding. Lakini ukiangalia kwa urefu kwa upande wa wafanyikazi, universities peke yake ndio wanalipwa na school fees, kwa sababu kuna ile kitu tunaita capitation. Before implementation ya hiyo new funding model, sisi tulikuwa tunapata mshahara capitation inatoka kwa wizara husika na wafanyikazi wa vyuo vikuu wanalipwa. Lakini for the first time tumeona lazima mwajiri ama university i collect school fees ndio ilipe wafanyikazi. Haifanyiki kwa elimu ya msingi, haifanyiki kwa tertiary education. Hatujawahi sikia shule ya msingi ikisema i collect school fees ndio ilipe mshahara. Hatujawahi sikia secondary schools wakisema lazima wapate wanafunzi walipe karo kwanza ndio walipe mshahara. Sisi tumesema kama mnataka hiyo mtindo mpya ya kulipa ya kufadhili wanafunzi, hatukatai, lakini wacha mishahara ya wafanyikazi itoke kwa idara ya treasury na wapate capitation. Hiyo ndio maoni yetu.
Onesmus, maoni yako ni yapi kuhusiana na ufadhili huu?
Asante. Una jambo lilipokuwa wakati serikali ilileta huu mfumo mpya ambao tunaita new funding model. Nilisikiza serikali ikisema sababu ya kuleta new funding model ni kwa sababu kumekuwa na financial challenges kwa vyuo vikuu. Kwa hivyo nia yao ya kuleta the new funding model ni ku overcome financial challenges. Ningekuelezea kwamba ile model ilikuwa hapa ambayo ilikuwa inaitwa DUC, Differentiated Unit Cost Model. Serikali ilikuwa ifund 84% of that model so that mkichukua wanafunzi fulani kwa hiyo course serikali ingefund 84% na university zingine kutokana na hiyo fedha inapata kutoka kwa school fees, university zingine ziko na mahospitali, zingine iko na biashara kidogo, iweze kuongeza hizo zingine, lakini serikali ilikuwa ina fund at 41%. Sasa hiyo ndio ilileta changamoto ya new model. New model, ile model ya kitambo haikukuwa na shida yoyote. Shida ilikuwa ni ya kwamba serikali haikuweza kufund ama kutoa fedha kama ilivyotarajiwa. Katika hii new model, kama venye mwenzangu amesema, kuna changamoto kwa hizi grupu tatu. Kuna changamoto kwetu wafanyikazi wa vyuo vikuu ama waadhiri, kuna changamoto kwa wanafunzi na kuna challenges pia kwa parents. Kwa parents ni ya kwamba wanalipa gharama kubwa kuliko yenye walikuwa walipe. Ukiingia kwa student unapata sasa badala uchague, unajua under the old model mlikuwa nyote mnalipa the same fees, ilikuwa 16,000 ilikuwa unafanya course yoyote, so unge choose course according to your ability, si kulingana na uwezo wa kifedha. Kama umeweza kustudy medicine una apply unachukuliwa. Kama unataka una uwezo wa kusoma course fulani unange apply na unachukuliwa bila kuangazia fedha, kwa sababu ilikuwa the same. Under the new model, unajua hata kama umefaulu kufanya course fulani, lazima pia uangalie uwezo.
Je, familia yako itaweza kulipa hiyo course? Kama iwezi, unalazimika kuchagua course ingine ambaye pengine haukupenda, lakini ile ambaye mfuko wa mzazi wako inaweza. Na hiyo sasa ni kama kwamba we categorize ama tunafanya kama ni courses zingine itakuwa ni wale wanaojiweza na kuna courses ya wasiojiweza. Hiyo ni kuleta ubaguzi katika society. Na hii kuweza kubagua wanafunzi inakuwa wewe unatoka jamii maskini uko bad 4, unatoka jamii mzuri uko bad 1. Sasa ukiwa darasani si lazima utangazie kila mtu kwamba mimi natoka jamii maskini. Si lazima utangazie watu kwamba natoka hii jamii. Education inafanyanga watu wakuwe equal. So mkikuja university tuwaone nyote ni wanafunzi bila kufikiria mahali unatoka. Cha muhimu kabisa kwetu kama waadhiri, kama vile mwenzangu atasema, na hii ni jambo ambao kwa miaka michache inayokuja kama itasuluhishwa itakuwa changamoto kubwa sana. Ni wakati sasa sisi kama waadhiri mshahara wetu utakuwa unatoka kwa wanafunzi. Sasa tunauliza, wanafunzi wasipolipa mshahara karo, ina maana mimi kama profesa sitapata mshahara?
Karo.
Kwa nini usiambie polisi pia apate mshahara wake kutokana na fine ambao watu wakora anashika wanalipa? Kwa nini wa madaktari hawalipi mshahara kutokana na pesa zinalipwa na wagonjwa? Kwa nini shule zingine for example wanafunzi wanalipa school fees, lakini walimu hawalipi kutoka kwa hiyo school fees. Sasa changamoto kubwa sana kwetu kama wahadhiri kwa hii model ni ya kwamba mshahara wetu itakuwa inatoka kwa fees ambayo inalipwa na wanafunzi, ila sisi ni wafanyikazi wa serikali. Sasa tunasema katika hii new model, jambo la kwanza ambayo hiyo itakuwa ni mgomo ambao hujawahi onekana katika hili taifa ni ya kwamba hatuwezi tukakubali kama wahadhiri wa vyuo vikuu kuwa tutalipwa na wanafunzi. Sisi sio wafanyikazi wa wanafunzi, sisi ni wafanyikazi wa serikali. Serikali itulipe mshahara wetu kutoka kwa exchequer kama wafanyikazi wengine wa serikali. Kazi ambao watafanya na school fees ni shauri yao. Lakini tuta demand ama tutasema ya kwamba ni lazima sisi tulipwe na serikali, hatuwezi kukubali kuwa tunalipwa na wanafunzi.
Naam, tukiangazia suala la nafasi ya vyuo vikuu katika aidha kuchangia katika mvutano huu na pia labda hatua ambazo wangechukua wao katika kurahisisha wakati ambapo kipindi hiki cha makubaliano kinakuwa na vuta ni kuvute, ni yapi ambayo wangetekeleza na labda hawatekelezi ambayo yangerahisisha msururu huu mzima? James.
Unajua wasimamizi wa vyuo vikuu ni kama wamejikunja. Hatuwezi sema pengine hawajapewa nguvu za kutosha za kuendesha vyuo vikuu. Haieleweki kama wanafanya mazungumzo na wizara husika. Haieleweki kama wanazungumza na wizara inahusika na mambo ya ajira. Sisi hatuelewi kwa sababu hatuelewi ni kwa nini hatujaingia kwa meza ya mazungumzo mpaka saa hizi. Huenda ikawa vile tunaona kwa umbali wanasiasa wamechaguliwa kusimamia baadhi ya mabaraza za vyuo vikuu, na kwa hivyo mambo yao hautaki kuumiza mkono mwenye unakulisha, so you are taking precautions. Sababu ingine ya pili ni appointments. Maamuzi ya wasimamizi wa vyuo vikuu haijafanywa kulingana na merit. If you are on the right side, unapewa jukumu ya uongozi, na pengine hujiwezi. Sio not that you want, lakini hujiwezi kwa uongozi wa jukumu umepewa ya kuongoza university.
Taasisi. Onesmus, maoni yako ni yapi kuhusiana na nafasi ambayo vyuo vikuu na usimamizi wa vyuo vikuu ungechukua katika kuainisha matatizo yaliyopo kati yenu na waajiri na pia labda katika kuendeleza mazungumzo na kuwasaidia kuweka mizani kwenye lalama ambazo mnazo kila wakati mnapoingia katika makubaliano na kisha makubaliano yao kutelekezwa na nyinyi kuingia katika migomo?
Jambo la kwanza ni kwamba usimamizi wa vyuo vikuu hawakuangi sincere. Wanapokutana na serikali hawawaambii ukweli. Juzi nimeona serikali inasema tumekutana na wasimamizi wa vyuo vikuu wamesema kila kitu iko sawa. Kila kitu iko sawa na tuko mgomo.
Katika hii new model, wakienda kwa serikali wanawaambia hii new model iko mzuri sana, inafanya kazi sana. So jambo la kwanza ni kwamba wasimamizi wengi wa vyuo vikuu hawako sincere ku advise serikali. Of course, kwa sababu ya vile mwenzangu alisema, hao ni wale tunaita political appointees. Mnapokwenda kufanya interview ya kukuwa VC, utapata mtu alikuwa namba 1 sio yenye huwa anapata kazi. Mwenye atachaguliwa kukuwa VC pengine alikuwa namba 5 ama namba 7 kulingana na mambo ingine. Sasa kwa sababu ya kulinda kazi zao inakuwa hawakui wazi. Wakati kama huu tuko mgomo, wangekuwa wamejitokeza kuungana na sisi na kuweza kusukuma serikali kuona ya kwamba watatulipa pesa zetu. Lakini badala ya kufanya vile, utafuata ya kwamba wako kama upande wa serikali, wanasema watu warudi kazi, hawafai kulipwa hizi fedha. Kwa hivyo wanakuwa ni kama kizuizi. Wasimamizi wa vyuo vikuu wangekuwa wanaangalia maslahi ya wafanyikazi, pengine hii mambo ingekuwa inasuluhishwa haraka, kwa sababu wangekuwa na advise government vizuri ili waweze kutulipa haraka. Wao ndio waliweza kutupeleka kotini wakati tuliongea kuhusu CBA 2017-2021. Badala ya advise government watulipe, walienda kotini wakasema hapana, hizi pesa ni mingi sana, kwa hivyo hatuwezi tukalipa, na koti imetoa uamuzi. Sasa wanafaa kuwa na advise serikali vizuri ili serikali ikuwe ina fund higher education. Jambo la kwanza ni ya kwamba tena tukisha kuketi chini na tukubaliane, inafaa kuwa serikali na wasimamizi wa vyuo vikuu wanatimiza yale ambayo tumekubaliana. Lakini kila wakati tunapokuja kukubaliana katika CBA zetu, tunachukua muda mrefu kama mwezi moja, miezi mbili kuweza kunegotiate, tunakubaliana. Tukishakubaliana tuna sign hiyo CBA, tunapeleka kwa kotini kuregister kama document, kama legal document. Tukishamaliza kukubaliana hiyo, wanapotea. Sasa hawataki kutimiza yale ambao tulikubaliana. Lakini wangekuwa na kile tunaitanga kwa kimombo goodwill ya kuweza kutimiza mambo ambayo tunakuwa tunakubaliana. Tukikubaliana mambo wanatimiza, ingekuwa hizi changamoto mingi za CBA hazipo tena.
Tukiangazia swala ambalo mumeliibua la uteuzi wa kisiasa ama wa kimaslahi na pia kufanya maamuzi katika taasisi za elimu ya juu kwa masala ya kujiweka katika upande ambao unakufaidi wewe kimaslahi. Haya yote yanachangia kiwango gani katika kusambaratisha elimu ya juu? Tumeona kuna baadhi ya vyuo vikuu tajika ambavyo vina madeni makubwa, na nafikiri wengi wana wasiwasi hata labda baada ya miaka 5 chuo kikuu ulichosomea wewe na mimi kitakuwa labda hakitambuliki tena kwa sababu ya kukosekana kwa uongozi mzuri katika vyuo hivyo. Uongozi mzuri na changamoto ambazo mmezitaja zinaleta nafasi ya elimu ya juu katika kiwango gani, tukiangalia kwamba tunatarajia wanafunzi ambao wanaingia katika sekondari ya juu watakuwa wanaingia katika vyuo hivi katika miaka 3 inayokuja? James.
Kwanza, kama serikali ilikuwa na nia mzuri, lazima ipatie that what we call independence kwa baraza la vyuo vikuu, usimamishi, wafanye maamuzi ya busara wakati wanateua wakuu ama wasimamizi wa vyuo vikuu. Ya kwanza. Ya pili, watoe hiyo what tunaita political interference. Ukiangalia mzuri, ukifika tarubini appointments katika vyuo vyetu vya vikuu, utaangalia siasa kidogo. Kila community kama university inakuwa kwa hiyo region ni kama wanataka mtu wao, hawataki kujua kama ana uwezo wa kuendeleza usimamizi bora. Wao wanataka mtu wa kwao. Hatujaelewa ni kwa nini serikali haijasimama kitete kusema kwa universities, because hizi ndio sehemu ya zinafundisha katika elimu ya juu, wacha tupate the best. Serikali imekataa kabisa, kwa sababu inataka kutumia hiyo njia kupatia watu wake kazi, pengine wale wali support ama watu wa kiukoo, na hiyo imesababisha watu kufunga mikono, hutaki kusema. Inawezekanaje unapata karibu asilimia 40% ya wakuu wa vyuo vikuu wako acting capacity? Inawezekanaje? Inawezekanaje? Kwa sababu walimu wapo, Qualified candidates wapo. Kufanya interview inaweza chukua siku moja, wiki mbili, wiki tatu. Inawezekanaje unamaliza mwaka moja, mwaka mbili, miaka tatu bado watu wako acting? Hiyo inamaanisha kwamba hamjakubali, hamjabalance ile equation ya siasa, ama hujapata mtu wako, na hiyo inalemaza uongozi wa vyuo vikuu.
Onesmus, maoni yako ni yapi?
Asante. Nitakubaliana na mwenzangu, usimamizi wa mbaya katika chuo vikuu kama vyuo vikuu kama ulivyosema umechangia hizo financial crisis iko na zaidi, kama vile mwenzangu amesema, pia ni politics kuingia, kama vile nilivyosema, utapata mtu anayechaguliwa kuongoza chuo fulani, sio pengine alifanya interview akakuwa namba moja, lakini alipewa kwa sababu ya masababu zingine. Unapopata wakati tuna usimamizi mbaya katika vyuo vikuu na wamo wengi ambao tunawajua, ndio inachangia hiyo shinda za kifedha. Unapata wataki kulipa wafanyikazi kama vile inavyostahili, hawapaswi kutimiza mambo ingine tunapokubaliana. Na corruption pia ikipatikana pale, unajua kwa sababu anajulikana, inakuwa haiendi vizuri. Lakini ningependa kusema ya kwamba ili tuweze kuzuia hizi financial challenges, tunataka pia good management ya universities. Ma vice chancellors ambao wameshindwa na kazi inafaa wanawekwa kando, alafu serikali inaleta vice chancellors wengine ambao wanaweza kusimamia hizo vyuo vizuri, na kama vile mwenzangu amesema, ikuwe ni merit, sio politics. Kama uko umequalify na umeenda katika interview, umekuwa wewe ndio na bora, unapewa hiyo kazi venye ilikuwa, sio kwa sababu ulikuwa namba moja lakini hujulikani kwa ofisi fulani, tunaenda mpaka mtu alikuwa namba 7 ndiye anapewa hiyo kazi, inakuwa si vizuri.
Kwa kutamatisha, kauli yako ya mwisho ukiwa unatamatisha kipindi, labda kujumuisha masuala yote ambayo tumezungumzia mkiwa mnaendelea na mgomo. Najua mmesema kwamba mgomo upo, lakini labda kwa kutamatisha, na kama kuna sababu ambayo inaweza kuwafanya mbadili nia, mnaweza kuitaja.
Sisi tunasema hivi, ya kwanza, mwajiri ama waajiri na serikali ilipe kiporo ya mishahara vile tulikubaliana kwa mkataba wa 2017 2021. Ya pili, kutekeleza mkataba wa 2021 2025 kikamilifu, kikamilifu, sio arrears, sio kulipa arrears peke yake, malimbikizi peke yake, kikamilifu vile tulikubaliana kwa mazungumzo. Ya tatu, tunaomba serikali ichukue hiyo mazungumzo sasa kutoka kwa IPUCCF kwa ile tunaita Interministerial Committee, na tulijaribu mwaka uliopita in October last year, na tukafanya mazungumzo chini ya siku 3 na tukapata mwelekeo, kwa sababu IPUCCF ama mabaraza ya vyuo vikuu imeonyesha haina
Nia.
uwezo, haina nia ya kufanya mazungumzo na wafanyikazi wa vyuo vikuu. Interministerial Committee itaweza, ina uwezo, kwa sababu kwa hiyo mazungumzo wana uwezo wa kupiga simu mahali yoyote ile, na tunamaliza hii mgomo, na tunataka sisi tumalize hii mgomo chini ya siku 2 kama mazungumzo yataanza hivi. Na tumefungua simu, kama wametusikiza wacha wapige simu, waitane mkutano, hata kama ni usiku, hatutalala sisi, kwa sababu tunapenda wanafunzi wetu, tunataka normality kurudia kwa vyuo vikuu.
Ukitamatisha, Onesmus.
Asante, ningependa kuambia Wakenya wote ya kwamba mgomo upo na mgomo utaendelea. Tumemaliza wiki moja tu, lakini tuna nguvu zaidi. Sasa ndio mgomo unaanza. Huu mgomo utaendelea mpaka demand zetu zote ziweze kutimizwa. Vila 7.9 billion kuingia kwa akaunti zetu, hatutoki kwa hii mgomo. Serikali isifikiria kwamba tunaweza kutoka kwa mgomo. Sisi kama viongozi, as the National Organizing Secretary, nimeongea na university zote siko kwa mgomo, na hakuna mmoja atajaribu kuingia class. Tumeamua zote, tumeshikana, hakuna mwenzetu ataenda kufunza mpaka 7.9 ilipwe, na ninajua wako naye. Nasema ya kwamba Hatuwezi kunegotiate kwa sababu tulienda kwa negotiation, wakaenda kotini, tuko na judgment mbili za koti na advisory moja ya Attorney General wao kuambia watulipe 7.9. Kwa hivyo haturudi darasani hata nini mpaka tupate 7.9 na tu negotiate 2025 2029. Serikali kama ingetaka tusuluhishe hili jambo, sisi tuko tayari waweze kutulipa hizi pesa kama leo, wakitulipa pesa kesho watuite tukubaliane hii, lakini wakituita mambo ingine, hatuko tayari kuongea mambo ingine yoyote. Sisi tuko tayari kuongea 7.9 ikiingia kwa mifuko ya members wetu, alafu watuite tujadiliane kuhusu 2025 2029. Hatuko tayari kuongea jambo lingine lolote. Tunataka pesa na kunegotiate 2025 2029. Kuna wakati ambao lecturers tulienda strike for 9 months. Sasa hii tuko tayari kwenda hata mwaka mzima. Hatuwezi kuregeza kamba mpaka tupate 7.9 billion.
Na mtazamaji, ni kauli za wakuu wa miungano hiyo ya wahadhiri na wafanyikazi wengine wa vyuo vikuu ikijumuisha UASU na KUSU wakisema pesa mfukoni na makubaliano ya mwaka 2025 29 yafikiwe ndipo watakuwa wanarejea darasani. Nimshukuru sana James Magoka ambaye ni mweka hazina wa kitaifa wa muungano wa KUSU kwa kuja na kwa kujumuika nasi katika mazungumzo haya. Na pia nimshukuru sana Onesmus Maluki ambaye yeye ni katibu wa kitaifa wa mipango ama mipangilio katika muungano wa UASU. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako katika mazungumzo. Na mtazamaji, nitakuwa natamatishia hapo sehemu ya mazungumzo, lakini narejea ndani ya muda usio mrefu na sehemu ya nne ambayo ni ya mwisho ya taarifa za yanayojiri. Ni kujuze taarifa zinazoibuka na kugonga vichwa vya habari na kusihi usiende mbali.